Tunaungana naye mtaalamu wa masuala ya kijamii na msaikolojia John Ambrose kwa njia ya mtandao. Lengo zaidi ni kuzungumza naye hasa kuelekea katika sikukuu za mwisho wa mwaka na kwenda kuumaliza mwaka, ni kwa namna gani tutaendana vema kwa siku hizi za mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka kwa ujumla. John Ambrose, habari za wakati huu?
Salama kabisa, habari za studio?
Ni njema sana bwana. Kiti chako huwa kinakaa kushoto kwetu hapa na kulia kwa Balkis hapa, lakini leo tuko naye kwa mtandao. Sio mbaya, yote ni maendeleo ya teknolojia haya.
Ya, maendeleo sana na tunashukuru kupia kwa jitihada nyingi mnazoziweka kwenye mambo kama haya. Pongezi kubwa kwenu sana.
Asante sana. Moja kwa moja twende kwa lile ambalo tumepanga kuzungumza nawe leo Desemba 18, kwa maana ya kwamba kuna Christmas mbele hapa, kuna mwaka mpya na Januari hiyo kuna mambo yake mengi hapa katikati. Karibu sana, utuase kijamii.
Nashukuru sana kwa fursa hii, na kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuzungumza, lakini kumbuka kwamba tunapofika mwisho wa mwaka ni kawaida tunafunga mwaka na tunafungua akaunti nyingine. Tumezoea miezi 12, inawezekana mwezi wa 12 Januari sio ni Januari kwako, pengine ikawa mwezi wa tatu, mwezi wa nne.
Ndio.
Lakini kwa kawaida jamii kwamba tunaamini kidunia pia mwezi wa 12 ni mwezi wa kufunga mwaka na kuanza mwaka mwingine.
Naam.
Sasa ni namna gani ambapo tunafunga na tunaanzaje mwaka, ndiko tunakotofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine. Pengine kuna mambo ambayo ningependa kuyaeleza, labda matatu manne, hata ikipatikana muda tunaweza kwenda mbali zaidi.
Sawa.
Kitu cha kwanza ambacho ukifahamu na studio ifahamu na taifa lifahamu, mapigo mawili ambayo tunaenda kuzindua nayo mwaka na tunayofunga nayo mwaka ni swala la ulevi na mikopo. Kwamba nimefikiri kuna chombo fulani hivi cha leo kimetuma habari ya muombaji ombaomba mmoja sana Dar es Salaam enzi hizo, na kwamba sasa nahisi imerudi kwa staili kwamba hawakai barabarani, kwamba simu zinazotumika kama sehemu ya kuomba omba sana misaada, lakini msaada huo umegeuka kuwa mkopo kama chombo cha kuomba. Kuna changamoto ambayo tutakutana nayo mwaka unaokuja. Lakini jambo la pili ni swala la ulevi unaopitiliza. Hakika kwamba changamoto ambayo tunaenda kupindwa nayo mwaka ni swala la ulevi uliopitiliza. Kwa hiyo haya mambo mawili naomba niyaeke akiba kama tafsiri ya jamii, lakini tuzungumzie yale mambo ya kisaikolojia ambayo tunaamini tukiyafanyia kazi yataleta mabadiliko makubwa sana.
Lakini si haba John Ambrose, umetutanabaisha hapa kwamba tuweke akiba.
Tunapouanza mwaka,
Nafsi zetu zina shauku ya kutaka kujua japo kwa uchache hayo mambo mawili, hasa hili ambalo la watu kuja kuwa ombaomba mwanzoni mwa mwaka wa 2025, kwa maana kwamba Januari. Ni kwa nini?
ni mazoea, ni tamaduni, ni desturi, ni hulka ya baadhi ya watu, yaani wamejipanga hivyo. Kuna kitu ambacho kwenye brain kwamba mtu unaweza ukaumwa na usijue kama unaumwa, tunaitaga kitaalamu kama anosognosia, yaani ni hali ya self image, brain inapoteza ile self image, yaani kunakuwa kama umepata damage kwenye ubongo, brain inashindwa kukueleza kama unaumwa au unajisikiaje. Nafikiri hii hali hata kwenye kijamii ipo, labda wataalamu watanisaidia. Kuna hali ya watu kujiondoa network, kujikata network, kwamba hawako, hawajibiki, hawako responsible kwa majukumu yao. Wanachukulia maisha ya watu wengine kama ni mzigo wa maisha yao ya kuwasaidia. Hii ni tabia ambayo imezoeleka, imejengeka na ambayo inazidi kukua kwa kasi. Na inakuwa kwa kasi kwa sababu gani? Iko tamaduni na tabia zingine ambazo pengine tumejiingiza, na tabia ambayo nakuambia na najiambia mimi na tunaiambia jamii, tabia ya ulevi, tabia ya ulevi, tabia ya kubeti. Hizi tabia mbili ni tabia pacha, ni tabia mtambuka, na zitakuja kubebesha mzigo mkubwa sana kwa baadhi ya watu Januari inapoanza. Na ndio maana sikupenda kulizungumzia kwa kina, nikasema niliweke akiba ili kuondoa taharuki. Lakini haya mambo mawili, ulevi unaopitiliza, masuala ya kubeti, yanaenda kujumuisha kwenye majukumu ambayo unapaswa kuwajibika nayo, na kutakuwa na hali ya watu kupigwa mizinga sana. Nadhani wataalamu wanaelewa nikisema kupigwa mizinga sana, itakuwa itashamiri kwa kiasi kikubwa mno. Sasa nini tufanye, ndiko nakotaka kwenda huko.
Kweli. Sawa. Nini tufanye?
Katika uchache ambao tunautazama mwaka, kuna mambo ambayo ningependa mimi na wewe tuyajadili.
Ndio.
Jambo la kwanza, elewa, kinyume cha mafanikio sio kushindwa, au kushindwa sio kinyume cha mafanikio. Pengine kama mwaka huu unauona kwamba yako mambo hakufikia lile lengo ambalo ulitarajia, haimaanishi umeshindwa, haimaanishi umefeli. Lichukulie kama ni sehemu ya darasa ya somo ulilojifunza ambalo litaweza kupanda mbegu mpya kwa mwaka unaoanza. Tunaita growth mindset. Hilo ni kubwa sana. Lakini la pili, jiweke tayari katika kupokea maoni ya watu. Tunaitaga constructive feedback, kwamba ni namna gani katika mambo uliyofanya mwaka huu, pengine utakavyokaa na ndugu zako, utakavyokaa na taasisi, na pia makampuni mengi kama huku nilipo wanafanya team building, wanafanya mambo kadhaa ya kuweza kupata feedback ya mwaka mzima. Pick those constructive feedback ili sasa wewe uweze kujua mwaka unauboresha vipi. Lakini jambo la tatu likubwa ambalo lina mtarajio mwaka unaokuja, jaribu kuhesabu kuwa mtu mwenye shukurani. Tunasema construct your gratitude. What does it mean? Construct your gratitude. Maana yake kubwa ninayoizungumza, kuwa ni mtu mwenye shukurani. Kuwa mtu mwenye shukurani. Shukurani, unashukuru vipi? Usishukuru kwa yale unayotarajia kwa mwaka unaokuja, bali fanya shukurani kwa yale uliyoyafanya mwaka huu. Mwaka unaokuja usiwe mwaka wa wewe kukuathiri kiakili, kukuathiri kisaikolojia, bali mwaka unaokuja uanze kutoa shukurani yako wewe kwa yale ambayo uliyafanya. Na katika shukurani hatumaanishi kukamilisha yaliyo mengi, bali shukurani hata moja waweza kulifanya shukurani katika 12 ya mpango wa mwaka ulioyafanya. Lakini katika shukurani hiyo hiyo, elewa wako watu katika jamii ambao wameungana na wewe, wamekuwa msaada kwako, wamekuwa na mchango kwako, na heshimu pia wale ambao wamekuwa wakikupa feedback. Mtu akikupa feedback ambayo wewe unadhani sio positive, sio mtu wa kumjengea chuki, ni mtu ambaye unapaswa kumshukuru.
Ndio.
Lakini tuna tamaduni kwamba mtu akikwambia au akikukosoa jambo, wewe unachukulia kama hapendi mafanikio yako, hapendi maendeleo yako. Hilo ni mbaya. Mwaka unaokuja lazima tulijenge. Lakini jambo lingine ni namna ya kutawala hisia zetu, jinsi ya kukabiliana na yale mambo ambayo tunakutana nayo. Kama nimesema, watu wa mzinga utapigwa mizinga mingi, watu wa kilevi nyingi sana, unahangaika nyumbani na watoto, ada ya shule, mumeo saa zote yuko fresh anakuja, au akikwambia mwambie ada, unamwambia hebu, unachangaa, anachukua ada, mama umecheza labda mchezo wako umekuja, baba anachukua hela anaenda kubetia, anakuambia na uhakika wa kupata hela nitajenga nyumba mpya, watoto watasoma nje.
Ndio.
Hizo ndoto sasa hivi sio muda wake wa kuziweka. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na reality. It's time to face the reality in our life. Sio tena kuishi kwa kuishi kwamba nikifanya hiki nitafanikiwa na kadhalika.
Okay, endapo sasa mtazamaji wangu hapa atakwenda kinyume na haya uliyoyazungumza, ni athari zipi anaweza kuzipata?
Athari ziko nyingi.
Ndio.
Athari ya kwanza ni kupata changamoto ya afya ya akili. Tunategemea Januari kutakuwepo na hali ya watu kupata sonona, kupata hofu inayopitiliza.
Oh.
Lakini hata hivyo kuna watu ambao Januari ni kipindi chao cha kuugua magonjwa yale yasiyokuwa kuambukiza, pressure itakuwa juu, stroke itakuwa juu. Ni kipindi cha kupigiwa simu na kukata, ni kipindi cha kuongea kwa hasira kubwa sana, kwa sababu siku kwenye mipango tarehe 13 hapo 6 ni ada zinazungumzia. Ni kipindi cha kukwepa majukumu, ni kipindi cha excuse nyingi kwamba unaumwa. Kwa hiyo utakuwa ni muda ambao utakuwa na taharuki. Lakini kama ukiweza kujua Januari yako inakuwaje, unaweza kuifanya leo hii, muda huu, sasa hivi, kwamba malengo yangu ya Januari kwa zile responsibility, wajibu na majukumu yangu ni 1, 2, 3, yafanye sasa.
Pale utakapofika kwenye kipindi sasa ambacho Januari wewe unaenda kutekeleza tu, ni kiasi cha kubofya na kuweza kukamilisha lile na kuweka mipango mingine mipya. Usipange kipindi cha utekelezaji. Mipango hupangwa kipindi cha mipango na utekelezaji ni utekelezaji.
John Ambrose, mapungufu tumeumbiwa sisi binadamu bwana. Sasa kama nimepungukiwa na nina haja kweli, nikienda kuhitaji kwako itakuwa ni shida ndugu yangu.
Hapana, simaanishi hivyo, lakini unahitaji kama ni dharura au unahitaji kama mazoea.
Ndio. Aha.
Kwa mfano nichukulie, nikutoe nje ya mada kidogo. Kuna watu wana tabia za kukaa na simu chooni. Unataka kuniambia hiyo ni dharura? Mtu anakaa na simu chooni, anakaa nayo mpaka akitoka kusimama wenyewe magoti anasikia yanauma. Si mtu mwenye maradhi huyo?
Hiyo ni tabia.
Hata hivyo hivyo katika swala la kwenda, kuna watu wamezoea, yani watu wa kugonga, anakwambia gongesha, yani hana hofu juu ya maisha yake, saa zote yuko vile, yani yuko vile, kama nisiwezi kuelezea kwa sababu tuko kwenye public, lakini ningekuwa mimi uso kwa uso ningekupa jina kamili la hawa watu. Kwa kweli ni kipindi ambacho hawaona hofu, na unaweza ukadhani silaumu watu, lakini katika kipindi hichi cha matumizi huu wako vizuri sana katika matumizi, wako vizuri sana kwenye matumizi.
Sawa sawa.
Ni watu ambao wapo kwa ajili ya kujionyesha kwenye jamii, lakini katika wajibu na majukumu yao utashangaa wajibu na majukumu yao. Kuna kijana mmoja nataka kukuambia, nimemfuatilia, yani ukiona maisha yake, lakini nimetembelea nyumbani kwake, hilo godoro akilala anazama, lakini njoo ona anayofanya kwenye jamii.
Ndio.
Unataka kuniambia nini? Tupange maisha yatoke kwako ndiko yaende kwa jamii. Maisha yasianze kwa jamii alafu ndiyo yaje kwako. Yaanze kwako, furahia maisha yako, shukuru maisha yako, jipongeze kwa maisha yako, shukuru kwa kile ulichonacho, ndipo akiba iende kwenye jamii.